Na tuelewe kabisa, ngome ya kuahirisha mambo imewakamata watu wengi sana, na wakawa wanachukulia ni hali ya kawaida. Hakuna ukawaida. Kitu chochote ambacho unaona kinapita ile kawaida ambayo ulikuwa unaifikiria, ujue hiyo ndani yake kuna utawala mwingine umeshavamia. Nakwambia ukweli uelewe. Unaweza ukasema leo ikatokea kawaida, ngoja tu niahirishe nisifanye kitu fulani. Kesho tena ukajikuta ngoja niahirishe nisifanye kitu fulani. Kesho kutwa tena ujue hapo hiyo kitu ni roho kamili. Sio hali ya kawaida, ni roho kamili. Na leo nitakufundisha kwa mujibu wa maandiko, na utamjua mtu anayependa kuahirisha mambo ni mtu wa design gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeremia 34 mstari wa 8 hadi wa 17. Naomba tuanze tu hapo kwa utaratibu, tutaelewa mbele. Haleluya. Yeremia 34 mstari ule wa 8 hadi wa 17. Anasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana baada ya wakati ule mfalme Sedekia alipofanya agano na watu wote waliokuwa katika Yerusalemu kuwatangazia habari ya uhuru, ya kwamba kila mtu amweke huru mtumwa wake na kila mtu amweke huru mjakazi wake, ikiwa yule mwanamume au yule mwanamke ni Mwebrania. Mtu yeyote asiwatumikishe, yani asimtumikishe Myahudi nduguye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema na wakuu wote na watu wote wakati waliofanya agano hilo, ya kwamba kila mtu amweke huru mtumwa wake na mjakazi wake, mtu yeyote asiwatumikishe tena. Wakati wakawaacha, wakati wakawaacha. Manake wametii ile sauti ya Mungu kwamba haipaswi kuwatumikisha watu. Sasa angalia, mtu huyu aliyetii ndio tunaenda kumsoma tena mtu huyu baadaye akagaili, manake akaairisha. Haleluya. Lakini baadaye wakagaili, wakawarudisha watumwa wale na wajakazi wale ambao wamewaacha huru, nao wakawatia utumwani wawe watumwa na wajakazi wao. Basi neno la Bwana likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalifanya agano na baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, nikisema, mwisho wa kila mwaka wa saba kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwako na kukutumikia miaka 6 utumwani, atoke kwako huru. Lakini baba zenu hawakunisikiliza wala hawakutega masikio yao. Sio kwamba hawakusikiliza, walitega masikio wakasikia, ila wakagaili. Ile kitendo cha kugaili, ile kitendo cha kuairisha, Mungu anahesabu watu hawa hawakunisikiliza. Haleluya. Sasa naomba nikufundishe kwa habari. Ingetakiwa tufike hapo mbele, lakini naomba nianzie hapo. Nikufundishe kwa habari ya hii ngome ya kuairisha mambo. Tunaona wakati wana wa Israeli wapo kule Misri, ambapo huko Misri walikuwa chini ya utawala wa Farao. Mungu akamwambia Musa, nenda kawaokoe wana wa Israeli.
Musa akasikia sauti ya Mungu, hakuairisha, akaenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alipofika, Biblia inasema Farao akaleta ubishi. Alipoleta ubishi, Mungu akaonyesha mapigo yake pale hadi pigo la 10. Siku limefika pigo la 10 la kufa mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema hivi, Farao akawaruhusu watoke. Alipowaruhusu watoke, alipomzika mtoto wake, akamaliza kuomboleza, akagairi kuacha waende. Kuna maana nataka nikufundishe. Akagairi kuacha wale watu waende. Biblia inasema akawafuata. Ndio ngome ninayozungumza ya kuahirisha mambo. Akawafuata. Alipowafuata, angalia kitu kilichotokea. Pigo la 11, ndipo Mungu anajitukuza, anasema Wamisri hawa mnaowaona hamtawaona tena. Pigo la 11, wote waliowafuatia wakafutwa kwenye bahari ya Shamu. Ni nini ninachotaka kusema? Biblia inaeleza kwamba Mungu akasema muache huru watu ikiwa ni ndugu zenu. Baada ya hapo anasema wale wazee na wakuu wakasikia. Waliposikia anasema wakawaacha huru. Baadaye wakagairi, wakawarudisha tena utumwani, wawe watumwa tena. Kile kitendo cha kugairi, Biblia inasema Mungu akakasirika. Sio kama unaelewa. Manake nini ninachotaka nikufundishe? Unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kugairi au ya kuahirisha mambo. Ndio ujue kwamba hii roho ya kuahirisha mambo fulani sio roho ya Mungu, ila roho ya Mungu ni kuahirisha kufanya mabaya, hiyo kawaida. Lakini roho ya Mungu haiwezi kuacha au ikaahirisha kuyatenda yaliyo mema kwa mtu, hapana. Ila roho ya Mungu ana uwezo wa kuahirisha kwamba nilipanga watu hawa niwafyeke kabisa, lakini kwa kuona maombi na kusikia kilio cha mwanangu Musa, watu hawa ninagairisha kutenda mabaya kwao. Sasa ni nini ninachotaka kusema? Mwangalie mtu mmoja ambaye ni mfanyakazi au mfanyabiashara au mtu aliyeajiriwa. Mtu huyu ambaye anafanya kazi, kama mambo yakiwa yamelimbikizwa sana kwake, moyo wake unachoka. Baadaye anasema, hii kazi naona imenizidia, bora niahirishe nisiendelee na kazi. Manake unapokuwa na roho ya kugairisha mambo, ya kuahirisha kufanya mambo, kumbuka, elewa, hiyo roho wakati mwingine sio njema sana kwako, inakutakia mabaya. Mtu aliyeajiriwa anajua kabisa ndoto zangu, malengo yangu nifike pale. Akisema kidogo na boss, bosi akimzungumza kidogo, bosi akinena na yeye kidogo, au akimuonya kwa ajili ya jambo fulani, tayari ndani ya moyo wake inamvamia roho ya kuahirisha mwendo wake, na ndoto zake zinazimika na maono yake ni mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake imemvamia roho ya kuahirisha mambo. Kwa hiyo boss akimsema, ile roho inaingia kwake, siwache, unasemaje? Kwa mfano, unasemaje? Lakini kumbuka, ile roho iliyovamia imeshaona ndoto zako, unataka kufanya nini, unataka kufika wapi, unataka kuwa nani. Hiyo roho imeshaona. Kwa hiyo inaingia ndani yako roho ya kuahirisha mambo. Mtu aliyejiajiri anaangalia, anapiga picha. Mwanzo alipokuwa anaanza, alianza vizuri, Akaweka kabisa kwamba maono yangu nikitoka hapa nahamia hatua hii, nahamia hapa, nahamia hapa, nahamia hapa. Baada ya hapo alipoona mambo hayaendi kama alivyotaka, ghafla roho ya kuahirisha mambo inamvamia. Ikishamvamia, kinachotokea ni nini? Anashindwa kufika pale alipokuwa anataka. Watu wengi ambao ni wachumba walipotongozana, hatua ya kwanza walikubaliana, mimi na wewe tutafunga ndoa. Alipompatia mtoto tu akakimbia ndoa. Why? Amevamiwa na roho ya kuahirisha mambo. Sijui kama nasema na mtu hapa mimi jamani. Ndio maana nikasema leo ni lazima kila mmoja aibomoe ngome ya kuahirisha mambo. Kwa sababu wakati mwingine hiyo hali unapoona inaendelea, jua sio kawaida. Yaani kuna ile hali ya kawaida kwamba leo tu kwamba nafanya hivi, lakini unashangaa leo umefanya, kesho umefanya, kesho kutwa umefanya. Maana hiyo ni roho kamili kamili. Ninapozungumza hali ya kuahirisha mambo, ni roho ya kutokuvumilia. Haleluya, wana wa Mungu. Ni roho ya kutokuvumilia. Kwa hiyo watu ambao wanakosa roho ya kuvumilia, ninapozungumza kuvumilia, kuvumilia ni ile hali ya kuendelea bila kuacha au bila kukoma. Yaani mtu anavumilia, anasema sikubali, lazima mwendo huu nitafika, iwe isiwe, iwe kwa machozi, iwe kwa maumivu, iwe kwa vipigo, iwe kwa chochote kile, lazima nivumilie na nifike pale. Kwa hiyo huyo mtu, wengi wao wanakosa roho hiyo ya uvumilivu, ndio watu ambao wana kawaida ya kugairisha mambo. Hivi nasema na wewe, wana kawaida ya kugairisha mambo. Tasikia, leo bwana nimechoka. Leo bwana sielewi elewi. Leo bwana kuna... Manake mtu huyu amekosa roho ya uvumilivu. Waangalie watu waliokosa roho ya uvumilivu. Ukiangalia kitabu kile cha Hesabu, angalia kitabu cha Hesabu, Hesabu 14, ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Watu hawa ni watu waliokosa uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekwambia nitakupa na madhara ya kutokuwa na hiyo au ya kuwa na hiyo hali ulionayo. Shalom shalom. Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu wanakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tutarudi Misri. Ona sasa picha hii. Watu hawa wamesahau kwamba ile siku walipotolewa kule Misri walitolewa na shangwe nyingi. Alafu Mungu akasema na kila mmoja atake kitu kwa mtu kwa Misri, iwe kama ni vikombe, ni cheni, ni nguo, ni nini, wachukue waondoke navyo. Wakaondoka navyo, wakaondoka kwa ushindi. Walipoanza safari jangwani, walipofika hali ilipokuwa mbaya, wakaanza kuahirisha safari yao. Biblia inasema hali ilipokuwa mbaya, walipokuwa wanadai kwa habari ya chakula, wanadai kwa habari ya nyama, Biblia inasema kwamba Mungu aliachilia mana kutoka juu mbinguni ikashuka vile wanavyodai, ili wasiahirishe safari yao walionayo. Mungu aliachilia mana ikashuka. Mungu aliachilia kwale wakaja. Mungu akaachilia maji yakatoka. Lengo na kusudi wasiahirishe safari yao. Sio kama nasema na watu. Lengo na kusudi safari walioipanga iendelee.
Lakini siku ya siku walipovuka, Biblia inasema wakafika kwenye mji fulani, wakatuma watu waende wakawatazame, wakatazame ule mji ambao inatakiwa kufanyaje? Kuingia wao, ile sehemu wanaotakiwa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Biblia inasema wakatuma watu, I mean ni watu 12. Baada ya hapo watu 10 wakaleta taarifa mbaya, ndipo kilio kikaanza hapo. Mungu kwa nini ametuleta huku? Tufe kwa upanga, wake zetu na watoto wetu waanguke kwa upanga. Ni heri angetuacha Misri au tungefia jangwani. Niko na mtu hapo? Au tungefia wapi? Jangwani. Ashukuriwe Mungu. Kuna watu wawili ambao walikuwa Kalebu na Yoshua, si ndio? Hawa watu wakasema hapana, Mungu yuko pamoja na sisi, na wale watu ni kama nyama tu kwetu, ni chakula kwetu, hawatatutisha kwa lolote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja. Maana yake hawa watu wawili walisababisha wale watu waendelee na safari mbele. Sikiliza, usikubali makundi ya watu wengi wanaokukatisha tamaa. Ni heri akatokea mtu mmoja anayesema usiogope, usife moyo, tutatoboa, tutafika mbali. Hakika huyo mtu mkumbatie. Kwa nini? Kwa sababu anasababisha safari yako iendelee mbele, ili ufikie kwenye ndoto zako, ufikie kwenye maono yako, ufikie kwenye hatima yako. Ukipata watu 5 au 10 wanaokukatisha tamaa, hao wanataka kukuvalisha roho ya kuahirisha mambo. Hautaweza kufanikiwa ukipata watu kama hao. Nasema haya kwa sababu wengi wana ndugu walio nao asilimia kubwa wamekuwa wanakatisha tamaa kwamba utaweza kweli wewe? Hapa utoboi, hapa utoboi, hapa upiti. Ukiona mtu anakuambia hivyo, sikiliza, huyo anakuvalisha roho ya kuahirisha mambo. Kwa nini? Kwa sababu neno lolote linaloongeleka inafika hatua utaanza kulikumbuka kwamba alisema hivi, inawezekana ikawa ni kweli. Unaahirisha. Kwa hiyo hata kama umepiga mbio, unaona taji yako ile pale, hautaweza kufikia kwenye taji yako. Kwa nini? Kwa sababu umeshavalishwa roho ya kuahirisha mambo. Mungu anazungumza kwenye Biblia zaidi ya 300 na anasema usiogope. Ni nani anayesema wewe uwe na hofu juu ya jambo hilo kwamba hautafika? Haleluya. Sio kama anazungumza na wewe. Kwa watu wengi wana kawaida ya kuahirisha mambo. Hawa wana wa Israeli wanaanza kulia, bora tungebaki kule kule Misri. Manake wameshavalishwa roho tayari ya kuahirisha mambo, ya kuahirisha safari. Bora ni heri tungebaki au tungefia jangwani. Manake kwa lugha nyepesi, mtu ambaye ana kawaida ya kuahirisha mambo anatamani kufa mapema kabla ya ndoto zake kutimia. Na mtu ambaye ana kawaida ya kuahirisha mambo, hata akipata ugonjwa kidogo anasema bora nife. Akipata tu ugonjwa kidogo, bora nife. Bora. Sikiliza, hapa hafi mtu, safari inaendelea, hakuna kuahirisha mambo. Nasema hivi, hafi mtu na safari inaendelea mpaka Yesu arudi. Hakuna kuahirisha mambo. Kwani unafikiri anayesema kwamba umri wako umeenda hautaolewa, huyo anavalisha roho, sema roho ya kuahirisha mambo, ili ujikatie tamaa, kweli mimi umri wangu umeenda, siwezi nikaolewa. Nani amekwambia aise wewe? Nani amekwambia? Hakuna cha umri umeenda. Ndoa lazima ipite katika jina la Yesu. Watu wanafunga ndoa na wazee kabisa, vikongwe kabisa kabisa kabisa.
Wewe una umri wako mzuri kabisa, tena bado beautiful and handsome, unaahirisha mambo bado mapema.